Iwapi nyota ya Ezekiel? Hilo ni swali ambalo waumini au wafuasi wake Pastor Ezekiel Odero wamebaki wakijiuliza baada ya kukamatwa kwake mchungaji huyo maarufu. Mke wa kasisi aliyekamatwa siku ya leo Kilifi, EzekielOdero amewasihi waumini wa New Life Prayer Center kusalia katika maombi huku mhubiri wao huyo akiweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi. Odero alizuiliwa asubuhi ya leo kwa madai ya kuvuruga akili huku kukiwa na shutuma kwamba yeye pia ana uhusiano na mchungaji Mackenzie ambaye yuko kizuizini, kumradhi, kwa kuongoza dhehebu lililoua mamia ya Wakenya. Ibada ya kanisa ilikuwa ikifanyika katika kanisa lake kuu la Kilifi wakati wa kukamatwa kwake asubuhi ya leo, na pia ilikuwa ikitangazwa kwenye mitandao ya kijamii ya kanisa hilo. Mkewe alipanda jukwaa ili kuwajulisha washirika juu ya kile ambacho kimeweza kutokea na kusema kwamba hakuna ibada ambayo ingefanywa kwa siku 3 zifuatazo ili kuruhusu uchunguzi kuendelea. Nikinukuu maneno yake, niko hapa kukupa taarifa za haraka kuhusu kinachoendelea. Kuna uchunguzi unafanywa na serikali, hakuna kitu kibaya, lakini huduma zetu hazitapatikana kwa siku 3 zijazo. Najua umeona mengi kwenye mitandao ya kijamii na runinga, na hii inafanyika New Life na makanisa mengine pia, alisema mke wa Odero. Maombi pekee ndiyo yanaweza kutusaidia na kumwokoa Pastor Ezekiel Odero. Sasa tunaposubiri serikali ikamilishe uchunguzi wake, hakuna lililo gumu sana kwa Mungu. Yeye aliye na imani atalindwa na Mungu, alimalizia. Sara ambaye ni mke wake Ezekiel alisema kuwa watatangaza lini ibada zao za kanisa zitaanza tena na kung'oa nanga. Nikirejelea taarifa ama nukuu ya kutatanisha kutoka kwa tovuti ya tuko.co.ke, nikinukuu kama unavyotazama, iliweza kunukuu na kusema hivi: nyota ya Pastor Ezekiel iko wapi? Ni swali hilo waliweza kuuliza. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kucomment katika video hii ama ripoti zake za kukamatwa Pastor Ezekiel Odero? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.